Karibu tena mtazamaji. Leo katika sehemu yetu ya Suala Nyeti tunaangazia uhaba wa wataalamu wa matibabu humo nchini, hasa wataalamu wa figo. Na kwanza kabisa, ili upate picha halisi, tuanze kwa kukuangazia historia na changamoto ambazo zinakumba sekta ya afya humo nchini, hasa kuambatana na wataalamu wanaohitajika. Tuanze kabisa kwa kuangazia takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya kuhusu ugonjwa wa figo humo nchini, ambapo wizara hiyo inasema watu milioni 1 wana magonjwa yanayohusishwa na figo humu nchini na visa vipya 10,000 hugunduliwa kila mwaka humu nchini. Tukiangalia makadirio ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, tunaona walio na matatizo sugu ya figo humu nchini Kenya kwa upande wa wanaume ni mmoja kati ya wanaume watano, mmoja ako na tatizo sugu la figo, mwanamke mmoja kati ya wanne walio na umri wa kati ya miaka 65 na 74. Tukiangalia changamoto za matibabu, tunaona kwamba hospitali ya rufaa ya Kenyatta mwaka 2010 hadi mwaka 2012 wagonjwa waliotumwa KNH kupata matibabu yanayohusu ugonjwa wa figo ni 150 kila mwezi. Baadhi walikuwa kutoka Kisii na Nyeri. Daktari atakuwa akitueleza ni kwa nini visa hivi vimeongezeka maeneo hayo, kwa sababu bado vinaripotiwa. KNH ilikuwa na mtaalamu mmoja pekee, na kulingana na ile ruwaza ya mwaka 2030 wataalamu wanaohitajika ni 20. Mwaka 2012 mashine za kusafisha damu katika hospitali ya Kenyatta zilikuwa 200, mashine 13 pekee hata hivyo ndio zilikuwa zikifanya kazi. Sijui iwapo hali imeboreka katika hospitali hiyo, daktari atakuwa akitueleza. Ilivyo sasa, hospitali ya Kenyatta ina mashine 13 zinawahudumia wagonjwa 60 kila siku. 35 kati ya mashine hizo zinatumiwa kusafisha damu kila siku. Wagonjwa huhitaji kusafishwa damu mara tatu kila wiki. Gharama ya kusafisha damu ikiwa ni shilingi 13,000 kwa wiki kwa kila mgonjwa. Wagonjwa 30 hufanyiwa upasuaji wa figo kila mwaka katika humu nchini na katika hospitali ya Kenyatta. Gharama ya upasuaji wa figo ni shilingi milioni 2 ambazo wagonjwa wengi wanasema hawawezi kumudu. Hata hivyo kuna afueni hasa kufuatia kugatuliwa kwa huduma za matibabu humu nchini, kwani tunaona kuna mashine mpya ambazo zimenunuliwa katika kaunti za Kisii, Kisumu, Uasin Gishu, hasa maeneo ya Eldoret, tunaona Embu, Nyeri, Kakamega, Mombasa, Nyeri, na tunaona kwamba hali hii imesababisha kwamba idadi ya wale ambao wanatumwa kupokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta imepungua. Waliotumwa katika hospitali ya Kenyatta tulivyosema awali walikuwa 150, lakini sasa wanaotumwa hospitalini humo ni 75 kila mwezi, na wanaotumwa ni wale wanaohitaji matibabu maalum. Pengo lililoko ni kwamba mashine zipo lakini wataalamu ni wachache. Kuna hitaji la kuwapa mafunzo zaidi madaktari, ambao ni mojawapo ya hoja ambazo tumeziona zikijadiliwa kwenye ule mkataba wa madaktari na serikali, tukitumai kwamba baadhi ya yale matakwa yatatekelezwa. Tukiangalia idadi ya mashine ambazo ziko katika hospitali za umma, hasa hospitali za rufaa na zile za level 5 na level 3, tunaona hospitali ya Kenyatta ina mashine 13 ambazo zinawahudumia wagonjwa 60. Hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret ina mashine 5 ambazo zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 12 kila siku. Embu kuna mashine 2 zinazotumiwa kuwahudumia wagonjwa 9 kila siku. Nyeri 9, lakini wale wanaohudumiwa kila siku ni wagonjwa 18. Kakamega kuna mashine moja, wagonjwa watatu wanahudumiwa kila siku. Meru mashine 2 kuwahudumia wagonjwa 9. Kisii mashine 4 zinawahudumia wagonjwa 20 kila siku. Mombasa mashine 7 zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 40 kila siku. Nakuru kuna mashine 5 zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 10 kila siku. Kisumu tunaona kuna mashine 2 na 16 ambazo ni za kisasa ambazo zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 822 kila siku. Thika tunaona mashine ni 2, wagonjwa 7 kila siku. Machakos 1 na wagonjwa 2 kila siku. Naivasha 1, wagonjwa 2 kila siku. Bomet 1 na wagonjwa 2 kila siku. Lakini tukiangalia jumla ya mashine katika hospitali ya Kenyatta na ile ya rufaa ya Moi, tunaona ni mashine 18 ambazo zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 82 kila siku. Jumla tukiangalia katika hospitali za kaunti hizi za level 5 na level 3, tunaona kuna mashine 51 ambazo zinatumiwa kuwahudumia wagonjwa 949 kila siku. Kaunti zinazotoa huduma kwa haraka na kwa bei nafuu kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya ni Kisumu ambayo inaongoza kwa kuwahudumia wagonjwa Wagonjwa wengi na kwa haraka. Kisha ya pili ni Mombasa, hospitali ya tatu ni Nyeri, ambapo pia katika hospitali hizi gharama ya kuwahudumia wagonjwa wanaohitaji kusafishwa damu kila wiki imepungua kutoka shilingi 13,000 hadi shilingi 4,500. Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Suala Nyeti. Mtazamaji, umeona picha halisi ya mashine ambazo ziko katika hospitali za kaunti na huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi, na ndiposa leo tumemwalika mgeni wa daktari ambaye ni mtaalamu wa matibabu ya figo humo nchini aweze kutuarifu mengi zaidi kuhusu changamoto ambazo wanakumbana nazo. Lakini kwanza kabisa nianze kwa kuzungumza na Jeptui Kibowen ambaye ni mgonjwa wa figo. Hujambo?
Sijambo.
Uko darasa la ngapi?
Darasa la nane.
Darasa la nane. Shule gani?
Shule ya msingi ya Kangemi Kiadventista.
Naam. Umekuwa na ugonjwa huu kwa muda gani?
Kwa miaka 4.
Miaka 4. Ulianza kwa kusikiaje mara ya kwanza?
Ilianza kama anemia.
Alafu?
Nilienda hospitali, niliongezewa damu kwa muda wa miaka 1 ndio nikajua ilikuwa ugonjwa wa figo.
Ulisikiaje ulipogunduliwa kwamba uko na ugonjwa wa figo?
Daktari aliniambia kuwa nitaendelea na dialysis mpaka siku ambayo nitafanyiwa transplant.
Na ulifanyiwa?
Ndio.
Ulifanyiwa lini?
Mwaka wa 2015 mwezi wa 6.
Na tangu kuwe mgonjwa umekuwa ukiathirika vipi? Umekuwa ukipata challenge gani?
Tangu ni dialysis. Nilikuwa nikienda dialysis mara 3 kwa wiki.
Na shule umeathirika vipi? Masomo yako?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri, haujapata shida zozote? Na wakati huu madaktari wako kwenye mgomo, umepata shida zozote?
Hapana.
Na umekuwa ukitibiwa wapi?
Kenyatta.
Umekuwa ukitibiwa Kenyatta. Kwa hivyo daktari, Kenyatta hamjagoma eti? Yeah. Naona mrembo amefurahi sana kwamba huduma zake hazijakatizwa. Kenyatta hali iko vipi?
Tunaendelea tu. Emergencies kama ya msichana tunaona, lakini kwa sababu Kenyatta inategemea na hospitali za county, hakujarudi kabisa vile kunakuwa, lakini tunaomba mgomo utaisha na tutaendelea vile tunakuwa kawaida.
Kwa hivyo ilivyo sasa mmekuwa tu mkishughulikia kesi za dharura ambazo zinaletwa. Na kwa sasa mnahudumia wagonjwa kama hao wenye mahitaji ya dharura kama wangapi kwa siku?
Kama nilivyosema, katika hali hii ya mgomo, katika renal unit for example, tumekuwa na wale wagonjwa tu wa kitambo. Hatujapata wengi wapya. Hatujui vile inakuwa, labda wanatibiwa huko kwa county, lakini kama unavyojua Kenyatta ni referral hospital. Kwa hivyo wengi hawakuji sasa, kwa sababu huko nje watu wa kuwarifaa labda hawapo. Lakini tumeona tumepunguza sana wagonjwa wale wanakuja.
Na idadi ya mashine katika hospitali hiyo ni ngapi? Zinatosha kumudu mahitaji ya wote ambao wanatumwa hospitalini humo?
Sasa tuko na mashine 21.
Zimeongezeka.
Sio 13. Na hii ni kwa sababu katika hii program ya MES tumepata mashine zingine mpya 5. Pia labda ujue, lakini nitaambia wewe na watu wengine, kutoka last year tumekuwa tukifanya renovation. Kwa hivyo renal unit imerenovate
Naam. Kidogo daktari, tuingie madukani kwa muda mfupi kisha tutarejea daktari aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu taratibu ambazo zinapigwa katika kuwahudumia wagonjwa wa dharura katika hospitali ya Kenyatta. Usiende mbali.